Ndiyo kawaida yetu, michezo ndiyo inatukutanisha sisi kama wana michezo. Mimi naitwa Ernest Singano, kipaza cha Cawabe Media, mikono salama kabisa. Kubwa zaidi, tunaendelea kuizungumza michezo. Mambo ni mengi sana. Kumbukwe ni mara baada ya utulivu mkubwa kabisa, na hatimaye sasa tumeibuka tena kuja kukupa taarifa mtazamaji ambaye ulikosa kuzipata taarifa. Nipo na mzee Mwaipaya hapa, mshabiki wa Simba, na mambo ni mengi sana ambayo anachukua nafasi. Upo vizuri Mwaipaya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa, mzima wa afya kama walivyoniona hapa leo ndani ya ofisi yangu, nimefungua ofisi yangu, tuko salama.
Uchaguzi umepita salama.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba tumepata uzima huu hapa. Mpaka sasa tunaonekana hapa ndani ya Cawabe Media hapa. Nani media kubwa kabisa Cawabe Media hapa East Africa Mashariki na Kati wote wanaitambua Cawabe Media, na ndio maana tupo tunazungumzia masuala ya michezo.
Yes, michezo tuanzie hapa. Draw ya CAF umeiona, Simba, Yanga, Azam, Singida kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini pia ikumbukwe kulikuwa kuna mechi za ligi kuu, mlikuwa mna mechi na Azam Novemba 2, lakini mambo yalikuwa mengi sana na mechi zikasogezwa mbele, lakini ratiba tayari ipo rasmi. Tuizungumzie kwanza draw ya CAF, mnyama Simba group ambalo amepangiwa nalo. Group umeliona kwanza mzee Malinyi?
Group D. Group D. Kama kawaida yetu huwa tunarudia kusema vile vile kwamba tunawashukuru sana CAF tena kutuletea Mwarabu mwingine Mtunisia ambaye hajawahi kuonja makucha, hajawahi kuonja ghadhabu za Simba. Kwa sababu wale wote ambao tumecheza nao Waarabu, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, National Al Ahly, Ismailia, sijui Six Faction, sijui Setif, Waarabu wote wanaitambua Simba. Ukija kuanzia Morocco wanajua Simba ni nani. Ukija Algeria wanajua Simba ni nani. Ukija Tunisia tulionja ladha kwenye shirikisho kwa nani Six Faction wameitambua nani. Safari tumeletea kigogo, na ndio maana nilikuwa naangalia hapa tena, yani kwa unani zaidi, kwa utulivu zaidi, kwa sababu mimi huwa nakuwa niko makini sana.
Ulikuwa unaangalia nini Mwaipaya? Aha.
Huwa nafuatilia kwa ukaribu zaidi tu.
Tupe hiko ambacho ulikuwa unakiangalia hapo.
Yaani kwa na hakiki tena nani group langu lile. Kwa sababu hapa tuna nani Etoile du Sahel, nani tuna nani Esperance ya Tunisia, tuna Petro de Luanda ya Angola, Stade Malien ya Mali. Kwa muonekano watu wanaweza wakaona kama ni timu ambazo ni rahisi.
Kwa muonekano?
Watu wanaona kama ni timu rahisi. Na nimeona watu wengi zaidi, hata wachambuzi wengine, wachambuzi hewa bado wanazidi kukandamiza kwamba kusema kwamba klabu ya Simba imepangiwa kundi jepesi. Lakini hawajui kama hawazifahamu hizi timu hizi. Kwanza Esperance ya Tunisia wenyewe vile wana uzoefu mkubwa sana katika kombe la klabu bingwa ile. Wameshakuwa mabingwa. Wameshakuwa mabingwa wa shirikisho. Wana uzoefu mkubwa kabisa. Hawa Petro de Luanda Mesia. Hawa nenda kawaulize Mamelodi Sundowns. Kawaulize pale. Baada ya kuwa mabingwa wa klabu bingwa pale, mwaka uliofuata walipangiwa kundi moja na Petro de Luanda. Walipigiwa pale pale kwao pale nani Mamelodi Sundowns. Pale pale kwao. Luanda ilikuwa bao 2-2, wakaenda South Africa kapigwa pale pale. Goli 3-2 pale pale, wakakaushwa pale. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo watu wasichukulie poa ili group ili.
Grupu la Simba?
Group Simba, yani group la Simba ni group moja ngumu sana, gumu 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 gumu. Na mimi nilikuwa katika masuala ya mchezo kwa muda mrefu zaidi. Nimeangalia hizi ratiba hizi kuanza kwenye kombe la shirikisho, timu za Tanzania zina kazi ya kufanya.
Kuanzia Azam, Singida.
Azam yani nimeona kwanza, yani nikianza kwa Azam nimeona kama kuna mtu kama kuna Maniema. Wanaweza kumzungumzia kama si Nairobi United kama ni timu simple, lakini wasiende kichwa kichwa. Maniema muulize Mamelodi Sundowns vile vile. Alipata yani hii klabu bingwa mwaka jana tu iliyopita hii.
Hela kina Jonathan Sowah hiyo.
Ilipita nani hawa Maniema ya Kongo hawa.
Ah, ya Kongo. Sawa sawa.
Walipotoka kina Max Nzengeli. Walipokuwa yani ile timu kwanza asili yake kwamba ni inakuza vipaji vya wachezaji na kuuza. Kwa hiyo unavyoenda kucheza na watu nani talented wale, ujue ujiandae yani kwa kila hali, kwa sababu Mamelodi Sundowns mechi yao nilishuhudia kati ya Maniema na Mamelodi Sundowns.
Kule South Africa wale jamaa walifunga goli moja, lakini kuingia ndani ya Kongo mpaka kipindi cha kwanza Mamelodi Sundowns kashachukua goli 2-0.
Kwa hiyo kiufupi kazi ni kubwa kwa timu zetu za Tanzania.
Kazi ni kubwa, na ndio sasa tutaka yani tujue ukubwa, yani unapotoka mbele ya media unasema sisi wakubwa, alafu na watu wengine wanakubeza. Sasa safari yani tuone nani mkubwa. Na mimi nimependa zaidi yani CAF walivyoweka haya magrupu haya, umeelewa? Kwa sababu timu unapokutana timu zote tatu, yani timu katika kundi la Simba, kundi la Yanga, hakuna timu legelege.
La Simba linaonekana jepesi. Unafikiri ni kwa nini watu wanazungumza hivyo?
Wameangalia kwenye majina, yani wamezuia majina. Umeelewa? Kwa sababu walikuwa wakiangalia Six Faction, wakiangalia kundi, yani kundi la Simba Six Faction, nani Constantino, siyo Bravo, wakiziangalia ule ugumu wake wanasema ili kundi ligumu.
Sahihi.
Walikuwa wanaangalia National. Sisi Simba kwa Simba miaka miwili mfululizo, misimu miwili mfululizo tulikuwa tumepanga kundi moja na National Ahli. Msimu wa kwanza tuliwaongoza National. Msimu wa pili akatuongoza, tukawa pili.
Sahihi.
Kwa hiyo sisi kwenye makundi huwa tunakuwa tuna uzoefu. Umeelewa mpaka yani uzoefu wa kucheza katika makundi sisi tunao. Umeelewa mpaka hapo?
Sahihi.
Kwa sababu mechi na National Ahli tulikuwa tuna point 13 tunamuongoza huyu mtu hapa. Yanga mpaka anaingia kwenye robo finali, sio yani anataka kuingia kwenye nusu finali, sio robo finali, umesikia? Yanga hajawahi kuwa na pointi 10.
Sahihi.
Hata kwenye shirikisho kule. Ana qualify akiwa na pointi 8. Wakati magrupu wengine kuna watu na pointi 10. Yeye ndo anafuzu yeye.
Kundi la Yanga msimu huu, National, FAR Rabat, lakini pia JS Kabylie, ni timu za namna gani?
Yaani ni shida. Watu wanachukulia poa sana JS Kabylie. Wanachukulia poa wakati wajui kama wale wameshakuwa mabingwa, klabu bingwa. Unajua kuna watu wanaongea ongea, tunamuona kuna mtu kama Mchome pale anazungumza vitu ambavyo yani hata kuitaja jina tale nani hii JS Kabylie haijui.
JS Kabylie.
Sasa JS Kabali si Kabali, sasa Kabali ya nini baba? Kuna vibaka mle. Eh? Yaani Mchome mapovu, yani anamwambia na hii, yani mfikisheni kwamba anapotaka kutoka katika media akiwa kama kuna watu wanamfuatilia pale, ajaribu kuwa makini sana hata kutaja hata nani, yani kutaja hata majina ya timu ili aonekane kama amezama sana katika masuala ya mpira, umeelewa? Unaweza ukawa unapata bahati ya kufuatiliwa na watu, lakini ukawa hauko in deep sana katika masuala ya mpira, umeelewa?
Sahihi.
Watu wanaangalia ile komedi zako tu zile, umesikia? Lakini unapokuja kuzungumzia mpira, itaje JS Kabylie wameshakuwa mabingwa wa klabu bingwa, wameshakuwa mabingwa wa kombe la shirikisho, na wameshakuwa na gawa vipigo sana goli 8-8 kwa watu. Hawa JS Kabylie kuna miaka alikuwa na Six Faction, walishajimilikisha nani kombe la shirikisho. Ukiingia kunakuta Waarabu kama saba kule kwenye shirikisho. Ukiingia kwenye mfumo pale wanapiga goli 8, goli mpaka hata goli 10 na kupiga. Kwa hiyo ni timu ambayo ni timu ya kuchungwa sana.
National, FAR Rabat ni timu ngumu kwa Yanga.
Yaani ni timu ngumu sana. Na quality ya Yanga, kwa sababu mimi napenda kuzungumzia zaidi kimpira. Umeelewa? Watu wanajiuliza kwa nini Yanga alikuwa na performance nzuri zaidi. Mwendelezo wa performance nzuri zaidi alivyokuwa kila kipindi kile cha Mayele, Aziz Ki alivyoingia pale, akaja kina Pacome Zouzoua wakakuta mfumo, Khalid Aucho akakuta mfumo.
Sahihi.
Kwa nini alikuwa na performance nzuri zaidi kipindi kile? Kwa sababu ukija kuangalia walikuwa wachezaji ambao hakuna hata mchezaji mmoja aliyewahi kushiriki klabu bingwa kwenye makundi. Hiyo nalirudia tena. Zaidi ya mara mbili nalirudia kwamba Yanga performance yake ilikuwa ni nzuri kwa sababu wachezaji wanataka kuandika historia yao wenyewe.
Walikuwa na uchu wa mafanikio.
Uchu wa mafanikio ulikuwa ukimuuliza pale, yani mimi nimeshakuwa nimeshaweka dau kwa watu wote wa Yanga, aje kina Godi Yanga sio aje nani, aje kuniambia mchezaji gani wa Yanga aliyoshiriki kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo mzee Mwaipaya, wachezaji wa Yanga msimu huu hawana uchu wa mafanikio.
Walikuwa yupo. Performance yao yani imeflop.
Imeshuka.
Yani imeshuka kwa kiwango kikubwa kabisa.
Kwa hiyo waone wakifanya vizuri kwenye hili kundi.
Yani kwa sababu yani kwanza anachokuambia kitu kimoja Masia, hata wanabadilisha makocha mara huyu kocha kocha.
Huu ni kocha ni mpya huu.
Tatizo la Yanga lilikuwa sio kocha. Tatizo la Yanga ni usajili mbovu ambao ulifanywa na Engineer Hersi, kuaminisha watu kama wachezaji wakubwa, wachezaji wanakuja kuingia moja kwa moja kwenye mfumo, umeelewa? Ndio tofauti ambayo yani Yanga safari hii, umeelewa? Nakupa tu mfano mdogo zaidi. Aziz Ki alipokuwa anaingia katika klabu ya Yanga, umeelewa? Alikuta pale kuna Fei Toto.
Akaa anaanzia benchi. Lakini alipokuja kuja kukiwasha Aziz Ki alikuwa anaibeba Yanga kwa 100%. Yaani alikuwa Aziz Ki alikuwa ye peke yake ana uwezo wa kucheza nafasi tatu za wachezaji wa Yanga. Khalid Aucho alikuwa na uwezo wa kucheza nafasi tatu za wachezaji wa Yanga. Sasa nakuuliza wewe mwandishi ili tushare katika mazungumzo hapa. Wa Yanga wamesajili wachezaji sita wa kigeni. Wengine walikuwa pale pale. Wachezaji sita kigeni. Ni nani kaingia katika mfumo moja kwa moja?
Jibu ni hakuna.
Hakuna.
Ukiangatazama viungo.
Mohamed Doumbia anacheza mpira pasi square pasi kama Jonas Mkude. Aziz Ki alikuwa na uwezo, anaskani matukio yote ya mbele ya uwanja. Anaweza kageukia kwenye goli lao, lakini kumbe ameshajua pasi hii mimi nitaipeleka kwa Clement Mzize, kashafungua. Pasi hii nitampelekea Joseph Gedo yuko katika box ya timu pinzani. Pasi hii nitampelekea Max Nzengeli. Alikuwa na uwezo huo wa kuskani matukio. Yaani anageukia kwenye goli lake, lakini akigeuka na ile left foot yake ile pale, umesia. Pasi kashadondosha kwenye box la timu pinzani.
Kwa mzee Mwaipaya, huioni Yanga ile ambayo unaifahamu ikifanya vizuri?
Mimi yani kwa mimi kama yani labda itakuwa ni
Kwa hiyo kundi la Yanga nani anapita?
kundi la yani kundi la Yanga pale, umesema kwenye kundi la Yanga pale 100% ambaye yani mimi naona kabisa yani wako katika level ya kutoboa. Namuona nani FAR Rabat huyu hapa umesia, na namuona kabisa National Ahli, kwa sababu National Ahli yani kazi yake yani ukishakaa kwenye makundi yani kuondoka tu.
Na kule kundi la Simba?
Kwenye kundi la Simba pale namuona kabisa yani kama pale sisi tutakuwa kwenye kundi hilo.
Experience?
Experience bana nani akaze kwa Petro nani Atletico.
Kwa hiyo nyie tayari.
Yani sisi kwa sababu yani sisi tuna uzoefu wa kucheza mashindano haya. Kwa sababu haya mashindano ni hesabu kali.
Yanahitaji akili.
Yaani nielewe kwamba Mesia, na ndio maana hata nani Mesia Mohamed Dewji alivyosema kwamba yeye malengo yake makubwa zaidi kuchukua kombe la klabu bingwa, anamaanisha. Unajua hata wewe nakwambia kitu kimoja Mesia, yani hii clip hii muitunze. Wachezaji ambao tumewaleta klabu ya Simba, wachezaji ambao tumewaleta klabu ya Simba, pamoja na kuwa muunganiko bado hajaunganika, lakini umeona kuna kitu ambacho wanajua kukuona, yani kuonesha kama wanakiwa mafanikio kuandika historia. Jambo la kwanza tumeshaandika tena historia pale. Yaani uzuri wa klabu ya Simba ni kwamba vipi? Historia inawahukumu hata mchezaji mpya anayekuja, tofauti na Yanga.
Tuweke nukta mzee Mwaipaya. Next time tutakuja kuyamulika mengi sana ya kimichezo. Mimi kwa leo nikushukuru sana.
Asante sana, karibuni sana, tuendelee kudadavua vitu vingi zaidi. Kwa sababu hata mawiki mtakaye kuja, tunataka kuangalia JS Kabylie ni kina nani.
Tutakuja kuwachambua zaidi.
Tuwachambue zaidi. Watu wadau wapate nani sana madeni kutoka Mwaipaya OG. Karibuni sana Cawabe Media.